Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu baada ya Mange Kimambi bwana kupitia app yake kuwa amesema kwamba mtu ambaye Mkubwa Fella alisema kwamba kuna msanii anataka kujiondoa pale WCB na watu wakaanza kujiuliza kwamba ni nani huyo ambaye anataka kutoka, ni nani huyo ambaye anataka kutoka. Sasa Mange Kimambi yeye bwana kupitia app yake ameweza kusema kwamba Rayvanny ndo anatoka wapi?
Wasafi.
Wasafi. Anasema msanii anayetoka Wasafi jamani ni Rayvanny, wenyewe wanadai eti mkataba kamari.
Kamaliza. Zile zile za Juma Lokole kwa zushia kina Kantiwiz kwamba wanadai kwamba mkataba umeisha, lakini mshikaji kachoka, ameamua kujikataa mwenyewe. Lakini sio mba, mimi naonaga kwanza ni kwa watu ambao ni waelewa, hata Harmonize yale maamuzi aliyoyachukua kuondoka pale, alifanya kitu point kizuri sana kwa sababu amekuwa Zoa aliweza kutoka kwa migogoro, vitu kama vile. Huwezi jua pia Rayvanny kitakachomtoa pale ni nini. Huenda ni maslahi kwamba Mungu mbona kama vile unajua sometimes maslahi waga ni changamoto. Mbona mimi nafanya kazi sana alafu napata hiki yani kwa nini napiga sana ila kuliko hata yeyote hapa hivi.
Mbona kwenye Spotify yuko napiga hela?
Unajua unakuta mimi hapa mbona kama naingiza hela nyingi sana kuliko yeyote, hata bosi mwenyewe anifikie. Alafu hela nao kuja katiwa. Labda unajua umeona hapo sasa zimeingia hata milioni hata dola 10,000, alafu unakuja unapewa unapata milioni hata milioni 5. Kwa mwanangu yani hela zote hizi mimi kweli yani milioni 23 napewa milioni 5 kweli? Kwa nini nitafute tu hamna, hapana, ila fresh tu, acha nimeshaona, acha tu nisikilizie nione ndio kimetikasi fresh nini.
Kwani Rayvanny anaingiza hela kuliko Diamond?
Inawezekana anawapiga wote. So cheki hata kwa mfano nyimbo yake ya juzi hapa na Maluma inafikisha milioni 10 streams kwenye Spotify, lakini ya Diamond ila ya African Beauty ina miaka kadhaa. Yeye na lakini si ni tu, yani ni mle mle tu, kwa sababu Diamond pia anasema kwamba kwa mauzo pale Wasafi kwenye digital mshikaji anapiga sana pesa, anaingizaga hela nyingi sana.
Sasa sio yake hiyo, aingizi hela yeye. Lakini akusema sasa ananizidi.
Anawezekana anamkalisha. Ukuta nyimbo zake zinafanya vizuri kwenye digital kuliko hata za bosi mwenyewe. Sema YouTube huku ndo unakuta mshikaji ndo Mondi anakimbiza sana, lakini unakuta kwenye huku zingine huku mshikaji hata kama anazidiwa basi inakuwa ni kidogo sana. Unakuta mwamba anaingiza pesa nyingi. Hiyo kwenye maslahi ndio inakuja kuwa changamoto. Unaingiza milioni 40 unapewa milioni 10, milioni 30 inaenda hivi. Kwa sababu kwa maana
Ambia kuna uongozi, kuna hela ya kampuni, kuna hela ya manager, kuna hela ambayo tulitoa kushutia, kuna
mara ulinzi unaweza kuambia vitu vingi yani ulinzi si wanaolinda liko lebo unafikiri kwa hiyo yani pale unakuwa anasema samahani, mbona kwa nini nisipambane mimi mwenyewe, nisimame mimi mwenyewe nikalipa pesa yao, nikaanza kupambana mimi mwenyewe, nikapewa miliki yangu kama ni YouTube, nikapewa kila kitu nikapewa, afu nikaanza kufanya mishe zangu kama kawaida.
Maoni ya watu ni mengi sana. Huyo anasema kwamba hana maajabu hata akiondoka huyo, angekuwa Mbosso au Zuchu hapo labda.
Yani watu waga wanajifariji. Yani watu waga wanajifariji sana.
Sasa kwamba ni maneno ya mkosaji, aliondoka Mavoko mkasema hana maajabu, angekuwa Harmonize.
Sana.
Haya, Konde kasepa mkasema hana maajabu, ingekuwa Rayvanny. Sasa Rayvanny naye kasepa hana maajabu.
Sasa Zuchu mlinganisha na Rayvanny kweli? Mbosso mlinganisha na Rayvanny. Rayvanny ni mkubwa bana, tuacheni kumuonea kijana. Zuchu sasa ndo kwanza na mwaka mmoja kwenye game na miezi kadhaa
Hamna, anaingiza hela nyingi.
anaingiza, lakini anaweza kumfikia kijana Rayvanny. Rayvanny tayari ashakuwa ni mtu akashapiga hatua, yani ni kama yani Mondi Rayvanny. Hata wenyewe hata kina Zuchu wenyewe walikuwa wanajua kwamba ila huyu siwezi kumfikia Rayvanny kwa hasa anaingiza, lakini Rayvanny yuko juu sana. Hawezi akamfikia. Maneno ya mkosaji tu hayo.
Huyu hapa sasa kwamba si mlikuwa si alikuwa anasema WCB for life. Yeah.
Hata mshikaji hivyo hivyo alianza kipindi kile Harmonize anataka kujikataa, mara macheni yale ma WCB akaanza kuyavua, kushangaa taratibu tu anajitoa, mara akabaki na kacheni kamoja, mara kwenye bao yake akaanza kubadilisha taratibu tu, mwisho wa siku akatoka WCB for life. Manake imemtoa kimaisha,
Sasa alitoka kabisa Harmonize ametoka kabisa, ila bado WCB for life ikawepo.
bado ipo kwamba hii ni familia ambayo imenilea mpaka imejulikana, unakuwa na appreciate kwamba yes of course nimefanya hiki na hiki na hiki na hiki, lakini maslahi changamoto sana yanasababishaga watu mtu anasema kwamba hapana, mimi acha na mimi nibadilike system. Sometimes pia ile kupangiwa, unajua ile kupangiwa pia ndio mtu anasema hasa mpaka lini? Yani mimi mbona nakuwa chini yani kila siku mimi, kwa nini si stand mimi mwenyewe? Kwa nini mimi sinaimba? Naweza kusaini wasanii wangu, naweza kufanya hiki na hiki, nina pesa sasa hivi, nilisha, kwa nini kila siku niendelee kuwa under somebody? Yani kila siku ni kwa mtu anasema hapana, acha mimi nifanye hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa mshikaji anaona acha nisimame mwenyewe na mimi naweza, kwa sababu nishaanza kuwa na wasanii, atakuwa na wasanii wake kama watano wangapi hivi, anakuwa anaingiza pesa. Hasa kama tena ile next level, labda kwa mfano kama ni Rayvanny kweli, kama next level pia unasikia kwamba Kipo tena na Wasafi, yani wamo kama wamo, yani pesa kwa unajikuta kama Kivoice kakiingiza hapa kameingiza dola kadhaa. Kwa hiyo unakuta kuna kijana, kuna Rayvanny anachukua Next Level si afu tena kuna Wasafi tena unatokea mkono na sisi cha kwetu hapa, kwa sababu bado ni tawi letu hili. Sasa unajikuta sasa maisha yanaenda maisha gani haya?
Oh, kwa yeye afaidike.
Unajikuta sasa mbona nimechanua mabawa lakini bado mkono unakuwa unakuja. Naona Mac Voice mwaka huu kapiga mwezi huu kaingiza hela kidogo. Mkono wetu sasa hapo kina Salamu ametulia. Bado kwa ni tawi, ni branch la Wasafi. Leta chochote hapo. Unakuta sasa namna gani sasa je, unakuta ni mpaka mambo yanakuwa ni mengi sana.
Kwani Wasafi imo ndani? Ah, walikataga eti wakasema hii ni mambo ya kiofisi.
Ile ya mambo ya kiofisi lakini
Lakini kama ingekuwa haimo wangesema hapana bwana.
hapana, hii haituhusiki. Lakini kwa sababu alitolea mfano akasema kwamba si Young Money, si kuna mtu alikuja alikuwa mle, alikuwa chini ya Young Money, baadaye akafungua ile lebo yake, lakini bado akawa na partnership. Yani ile Young Money akawa na partnership na ile lebo nyingine. Kwa hiyo akasema kwamba ni sawa tu na mimi Wasafi na hii Next Level. Kwa maana yake Next Level ni kama vile partnership na Wasafi. Kwa hiyo ni vile vile tu kwa sababu bado uko chini yao. Wewe unatoa nyimbo, ndio maana hata akitoa video unaona huku ameweka Next Level logo afu huku WCB. Kwa maana yake ni kama vile familia, partnership wote washikaji. Kwa hiyo ndio ikao pesa inaingia, Mac Voice imepata 500,000, leta hiyo 200,000 yetu hapa mzee. Hiyo 300,000 mtajua mtagawanaje sisi. Kwa hiyo ndio hivyo, mtu anasema huyu ni mchawi tu, mimi bora kwa nini sitafute namna. Kama ni kweli, kama ni Rayvanny, lakini kama sio Rayvanny ni stori za watu wengine walimwengu kina Makimambe wanaamua kuzusha vitu. Japokuwa Rayvanny mwenyewe anasema kwamba mimi nitakuwa Wasafi siku zote. Kwa sababu kama nikitaka kufungua ile label nikafungua hata 5, 6. Kisha kafungua moja, huenda ndo kama kusimama na hiyo hiyo.
Jamaa mwingine akaja akasema kwamba yani mnakazana kweli kuona WCB inabomoka, hiyo ndo furaha yenu, waje acheni roho mbaya, hata mwezi mkajua kuwa kumshusha mwingine ni dhambi. Kwa sababu kwamba hehehe, kwanza sisi ndo tulomwambia, kwani sisi ndo tuliomwambia aondoke, na bado eti WCB for life. Hakuna mwenye kwamba hakuna mwenye kila kitu chini ya jua na hakuna atakaye mridhisha kila mtu chini ya jua, wote ni wakulala yo.
Okay. Kama zile ndo tumwambia
Kwa sababu kwamba mbona walivyokuwa wakitaka kumpoteza Konde ilikuwa wao ndo wawe juu, kwa nini? Kwamba ili wao wawe juu, kwa nini hamkuzungumza maneno hayo? Anasema kwamba kwa kuwa imefika kwao, wacha waenjoy na wao pia wasikilizie joto la jiwe, ndio mjue kwamba namna Harmonize alivyokuwa anajisikia ilikuwa ni vibaya sana. Mazafanta
tulieni. Okay. Mambo ni moto.
hapo umemwelewa kwenye comment?
Kwamba walikuwa na wana
Mbona walivyokuwa wakitaka kumpoteza Konde Boy ili wao wenyewe wawe juu, kwa nini hamkuzungumza maneno hayo? Kwa kuwa imefika kwao ndo mnaanza kuzungumza maneno hayo. Wacha wa enjoy joto la jua, wasikilizie na wenyewe machungu aliyokuwa anapata Harmonize.
kwamba mara atoke wasanii wake anakwenda si nini. Mbona mkumhurumia Harmonize kwamba alikuwa anajisikia vibaya. Kwa hiyo nyie mnaanza kuongea kwamba sio vizuri kuombea wenzenu, mnachotaka Wasafi iishe kabisa.